Hello guys, how are you? Najua mmekuwa na siku njema, siku ya baraka na siku ambaye ni siku mwafaka. Sasa, najua siku hizi niko late kutoa video, but no problem. I do it with my own time. Yani, the hungry man, he is back. The hungry man, he is back. Mzee wa njaa amerudi. Na hii wakati amerudi na amerudi na ubaya. Unajua kuna wakati mwingine tunavyosema like saa zingine usitrust mtu sana. Alikuja kwa Senior David akiwa na njaa, na mwishowe aliposhiba alitaka kuwapea sumu, poison yani. Leo amekuja ama usiku wa kuamkia jana, amekuja akiwa na njaa, amekula na hapo hapo akataka kumuua Elvis. Kwa kweli mimi siwezi kumlaumu Elvis hata kidogo. Kuna mambo mengi inaenda kusinduka kwa sababu ya Elvis. Nyinyi wote mnakumbuka wakati Elvis amekuja, amerudi kwa studio, hapo ndio mambo mengi imeweza yani kufafanuliwa yani vilivyo. Na hapo ndio tumeenda mpaka tumepata Baba David na tukapata Baba Kafue, tukapata hata Bravo kwa sababu ya Elvis. Me, I will say kwa sababu ya Elvis. And the reason I'm saying this is kwa sababu mnaona mpaka wakati Elvis yule wa agent wa gari mavitu kama hizo amekuja pale hivyo, Mungu alimsaidia pia na akaweza kutuonyesha yale mambo yalikuwa yanaendelea pale na akamsanitize, and then we got to know what was going to happen or what is happening in the realm of the spirit. Let me say that. Now, Charles amekuwa akitafutwa na kuna mahali alikuwa ameonekana, kama mnakumbuka kuna video I think ya last week, DCI Frederick alimpigia Senior David na akamwambia akuja, kuna mahali Charles amepatikana ama ameonekana. Na hiyo wakati kama mnakumbuka ndio Senior David alienda akasema amewacha kule msituni, na ndio wakaenda wakapatana na yes, wakapatana na ule kijana alikuwa kwa mti huko juu. So now huyu Charles amekuja na amekuja kwa ubaya na amesema apatwe wapi? Zanzibar, mahali Apostle Joshua alisema Zanzibar ndio mafingumu wako. Now look at this. Wao wanamwamini Mafingumu na sisi tunamwamini Mungu. They have very big confidence that whatever they are doing is right and whatever we are doing is not right. Right? So now there is a lot of things we have to think all together. Senior David alituambia tutakuja kuregret kwa kumlaumu Charles. Lakini Charles kila mtu anaona matendo yake. Alikuja mara ya kwanza karibu ampoison Senior David, lakini akampoison mwenzake huyu Elvis. Mara ya pili akakuja akawa akachukua msichana wa kazi, na ndio msichana wa kazi mpaka leo hivi anakula watu headache, hajapatikana. Mara ya tatu ndio huyu akapatikana wakiwa wanaenda kupeleka baba Senior David Highland ili atolewe kidney. Na hii ni mara ya nne amekuja, na sasa amekuja direct, direct kwa Elvis. Now mara ya tano, what do you think this guy will do? Amekuja na ametishia Senior David na ametishia DCI Frederick, and we have to be extra observative on this because the thing that is going to happen. Kuna wakati nimesema nimeota ndoto Ya Bravo akiwa amechomoka tu. And on that time naweza sema hiyo ndoto ilikuwa ndefu sana, na nilikuwa baka nastuka ndani yangu. Nilikuwa na mstuka stuko kwa roho yangu and I didn't know why. Na nikaambia God, why am I seeing me in this situation? Nilikuwa nastuka sana, hata ile ndoto ilikuwa ni kama reality. Nilikuwa naona vitu mingi, vitu mingi ambazo siwezi nikielezea, nitaelezea kwa video ndefu sana. And is that time I don't have. Huyu mtu hata akiombewa kubadilika itakuwa ngumu. Anaweza akabadilika hata kama alirogwa na mavi ngumu. Nyi wenyewe mlisikia Bravo akisema kama hakuchukua ile hongo ya 2 million hakuna kitu ile nini maspiriti haingemfuata ambaye anafanya sasa hivi. Lakini huu ni mtu tayari alikuwa na tamaa. Huyu mtu hakuchukuliwa, hakukidnapiwa, alijipeleka pale. Na ndio mnaonaga mimi sija analyze mambo ya Charles kutoka wakati ule Senior David alisema that this guy ataombewa na atakuwa mzuri, tumsamehe, vitu kama hizo. But I think this guy anafaa akishikwa either awekwe ndani ya njera ama amalizwe kabisa, manake atamaliza watu. Asipomaliziwa huyu atamaliza watu na atamaliza wengi, manake he mean really business. He is not there to joke with the people, he is there to do really business ya kufinish Kumaro. Hata amesema prrr. You know these people, they don't care. Sahii ukiona Charles ni mtu hata anakunywa damu, ni mtu yani damu ya mwanadamu, I mean. Mumeona mpaka akikuja pale amekuja amefaa nini? Amefaa vest ile ya inaitwa bulletproof. Eh? Huyu ni mtu amejipanga kisawasawa. Amejipanga kisawasawa. Bravo alisema this is only the village boy. But the village boy, he is now fighting to get his boss back. So here hapa hivi ndio atamuini Bravo. Lakini Bravo alikuwa hawako nini, hawako saidi yake sana. Walikuwa wako na yeye ndiye awasaidie ile mission ikuwe rahisi ya kupata Senior David ama kukidnap hawa watu. So now we need to pray and we don't, mimi nasema tusiblame Elvis. Manake Elvis ndiye anafanya hata tujue mambo mengi. Kama hakumfungulia pale, hatungejua yale huyu alikuwa amepanga. But God, he was good. Elvis alifungua na hakuweza kubebwa. Hiyo naye ni kitu mzuri, tunafaa kushukuru Mungu. Na pia hakukidnapiwa. Na pia hakuweza kuumizwa, ijapokuwa aliumizwa familia. Hiyo kitu yake nacheka. Amesema huyu wacha kuniumiza familia, wacha kuniumiza. Hiyo naye ni jina mzuri. Sijaisikia hiyo jina. Hiyo jina naye. Woi, lakini Elvis umepitia mambo mengi, but God will always keep you and protect you. Hauko peke yako. God ambaye alikutoa pale hivyo kuwachorea na akakuleta pale tena, huyo huyo ndio Mungu tena ataweza kukulinda. Na wewe ndio ulikuwa yani Mungu amekuteua uende ujue mambo pale na ndio akurudisha, ndio tena uokoe watu. So you are not going to die before your time. And I believe also DCI Frederick and the senior David, God is going to protect you guys. Na huyu Charles akishikwa saizi anasema hata msichana wa kazi asitafutwe. Msichana wa kazi asitafutwe. Why? Anasema asitafutwe. Anasema amemuuza. But because of God, huyu msichana atapatikana na atapatikana kwa imani. Hakuna nguvu ambazo zimeshinda za Mungu. That is what I know. Tunaweza kuona kama tunashindwa ama kama tunatingizwa, lakini kuna siku itafika hawa watu lazima watashindwa. And that is why I say always, I cover the whole team with the blood of Jesus. I cover our tireless general with the blood of Jesus. And I cover Senior David with the blood of Jesus. And the entire team, na huyo mtu wa kamera, wote na wakava na blood of Jesus. Manake the blood of Jesus is only the blood that has the power. The power to sustain you, the power to sustain this family. God our bless, na mimi ninajua kutakuwa na ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Wacheni wakati wote tuamini Mungu kwa sababu yeye tu ndio muweza wa yote.